Huyo unayemwona hapo anaitwa Godfrey Polepole. Huyu ni ndugu wa damu kabisa na Humphrey Polepole. Ametoa siku 4 tena kazitoa na kampa onyo Rais Samia, zikiisha hizo siku 4 na mdogo wake ama ndugu yake hajaachiwa, basi kitakachoenda kutokea msimlaumu. Godfrey Polepole bwana huyu, achana na yule ndugu wa Polepole mkubwa ambaye yupo kwenye kitengo huko jeshini nje ya nchi. Huyu ni mtumishi, na tunaweza tukasema ni mchungaji. Yeye amekuwa kimya sana, lakini amekuwa akitoa vifungu mbalimbali vya Biblia pindipo anapotaka kuzungumza. Lakini raundi hii kaja direct na kuweza kuweka wazi kwamba ndani ya siku 4 ataenda kufanya jambo ambalo Tanzania nzima itashituka. Ni jambo gani ama ni kitu gani ama ni kipi ambacho ndugu huyu wa Humphrey Polepole kakipanga mpaka kufikia hatua ya kumpa onyo Rais Samia? Hujue mpaka mtu anafikia hatua ya kuzungumza hiki alichokizungumza Godfrey Polepole, basi kuna uchungu kama familia ya Polepole inapitia. Kikubwa alichomuomba ndani ya hizo siku 4 amwachie ndugu yake, la sivyo Watanzania kuna habari mbaya mtaenda kuzisikia ndani ya hizo siku 4 kama zitakuwa zimeisha bila ndugu yake kuachiwa. Kaka yao yule mkubwa ambaye anafanya kazi kwenye vitengo vya jeshi nje ya nchi alizungumzaga kwa uchungu sana na akaomba ndugu yake aachiwe kwa sababu familia haitokubali ndugu yao aende vile vile tu kama alivyochukuliwa. No. Sasa huyu ambaye naye alikuwa anachukuliwa kama mchungaji, mtu mpole, mtu wa neno la Mungu, na yeye kakata kamba. Ni kipi alichomtisha Rais Samia? Hiki hapa, msikilize vizuri alafu toa maoni yako hapo chini.
Habari ndugu wa Tanzania. Nimeongea sana na sitoacha kuongea, nitaendelea kuongea. Leo nataka niwaambie jambo moja dogo sana. Nataka niwaambie watu wa mamlaka. Nataka niiambie serikali ya Tanzania. Mwachilieni Balozi Humphrey Polepole. Na mkiendelea kushupaza shingo, ninakuja baada ya siku 4, ninakuja na jambo la ndege ya rais. Nakuja na jambo la ndege ya rais. Gulfstream 550, Gulfstream 700. Kwa nyinyi mnaojifanya mna akili, watu wa serikali, mmeshanielewa. Sasa siendelei kuliongelea leo. Ninaendelea kuambia mwachieni Balozi Humphrey Polepole. Kama mkimwachilia, sitaongea habari hii ya ndege. Lakini mkiendelea kumshikilia, ninakwenda kuongea habari ya Gulfstream 550 na Gulfstream 700 na gharama mlizozitumia kwenye hizo ndege. Ninakwenda kuziongea na kuziweka hadharani kwa Watanzania. Ndege ile ya kwanza iliwagharimu sana Watanzania na iliwaweka katika maisha magumu sana. Leo hii tuna Gulfstream 550 na tuna Gulfstream 700, na ni kitu ambacho hakijaongelewa kwa Watanzania, hakijajadiliwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kitu kilichofanywa kwa kificho na siri, na serikali haijatangaza wala kuongea kuhusiana na ndege hizo mbili. Nawaambia tena, mwachilieni Balozi Humphrey Polepole. Kinyume na hapo, ninakwenda kuyaweka mambo yenu yote hadharani. Yote naweka hadharani.